Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni kwenye channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana kuhusiana na mambo ya cryptocurrency. Hapa kama unavyoniona nipo katika Bybit Exchange. Katika Bybit Exchange hii hapa ninachofanya mimi ninafanya spot trading. Kama unavyoona hii ni spot trading. Spot trading inafanyika katika spot market. Kama hapa nipo kwenye spot market ya Bybit. Unaona niliweka oda yangu ya kununua, nilinunua Brett kwa kutumia USDT katika bei hii hapa ambayo unaiona hapo chini, bei ya 0.0561, lakini imepanda mpaka hapo. Sasa hapa nilikuwa nasubiria Brett iweze kupanda, iweze kugonga hiyo take profit yangu hapa unaiona hiyo, ili niweze kutoka sokoni. Sasa nasubiria hapo tuone Brett. Kama unavyoona bado soko lipo katika upward trend, ila inachofanya linafanya pullback kidogo, kwa sababu unaona soko linaenda. Hii ni 1 minute time frame, lakini ukija kwenye 5 minutes ndo utaweza kuona kwamba kwa nini nasema bado soko lipo katika upward trend. Na unaona hapa kwenye MACD zetu hapa kwenye MACD unaona hapo kuna crossover hiyo imetokea, alafu hizi histobar za MACD zipo juu ya zero line ya MACD, inamaanisha kwamba soko bado linaendelea kupanda, lakini kule kwenye lower minutes au 1 minute unaona kidogo kama vile linacheza cheza, unaona kama vile kidogo linacheza cheza, lakini soko ndo linavyokuwa linapanda hivyo. Kwa hiyo hapa nachosubiria iweze kupanda ili iweze kugonga take profit yangu ile pale unaiona, ili niweze kunitoa sokoni. Kumbuka kwenye spot market, kwenye spot trading huwa tuna buy low na kusell high. Nilibuy wakati ilipokuwa katika pointi hii na imesell mpaka maeneo haya. Hii sio future trading, hii ni spot trading. Spot trading unaweza ukafanya kwa ajili ya kuweza kuzungusha mtaji na kuweza kujiingizia kipato kila siku. Wewe acha kelele. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Sasa tusubirie iweze kugonga take profit yetu hapa, tuone tutapata kiasi gani. Hapa unavyoona sasa hivi soko kama linatengeneza range. Kumbuka nipo kwenye 1 minute. Umeona hiyo range hapo ni range market hiyo, manake soko linacheza katika usawa huu, yani price inacheza katika usawa huu, inapanda na kushuka kama unavyoona hapo, ipo kwenye range hapo. Umeona, lakini sasa ikivunja range hiyo, manake itaweza kuvuka pale na kuweza kugusa take profit yangu, manake hapa inaonyesha kuna resistance, ni strong resistance ambayo unaiona iko hapa. Kwa hiyo hapo inajaribu kutengeneza momentum ya kuweza kuvunja hii resistance hapa. Ikivunjwa hiyo resistance, ngoma ikinyanyuka mpaka huku, basi utaona take profit yangu inagusa. All in all kwamba bado tupo katika upward trend kama unavyoona, inaonyeshwa pia na hii SAR. Unaona hizo dotted kuonyesha zipo kwa juu, kwamba inamaanisha hii ni upward trend. Hata kama tupo kwenye 1 minute inaonyesha kama inashuka huku kwenye MACD, lakini kumbuka kwenye higher time frame 5 minutes inaonyesha soko linapanda. Kwa hiyo tupo kwenye higher time frame na hii SAR indicator inakuonyesha ipo katika upward trend. Kwa hiyo ndio maana unaona bado na hold position kama hivyo, nasubiria iweze kwenda kugonga take profit yangu. Na kama unataka kujifunza kufanya spot trading kama mimi ninavyofanya hapa, basi usisite. Namba yangu ya simu iko chini ya hii video, ipo kwenye hiyo thumbnail ya hii video description, na pia ukienda kwenye hiyo title ya hii video, na pia ukienda kwenye pale video description chini utapata namba yangu, na pia vile vile unaweza ukajoin kwenye group langu la Telegram. Na hii exchange naitumia mimi kama unavyoiona, hii ni Bybit Exchange, ni exchange nzuri sana kwa ajili ya kufanya trading na vitu vingi vizuri mno, vizuri mno. Watu wamezoea kufanya trading kwenye Binance, lakini hata Bybit pia ni exchange, na katika ranking za exchange Bybit inashika namba 1.
Bybit namba moja. Kaangalie kwenye Coin Market Cap, kaangalie kwenye CoinGecko katika range za exchange, utakuja kuona kwamba Bybit inashika namba moja kwa sababu inakuwa na trading volume kubwa. Watu wengi ulimwenguni wanaitumia Bybit kwa ajili ya kutrade kwenye hii exchange. Kwa hiyo ni nzuri sana, na hata Binance ni nzuri. Kila exchange ina uzuri wake katika matumizi yake, wepesi wake. Kwa mfano uzuri wa Binance Exchange, mule unaweza ukafanya P2P kwa pesa za Kitanzania, ukanunua USDT kwa kutumia Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money, lakini huko kwenye Bybit huwezi, umeona huwezi. Kwa hiyo tunavyoona hapa ipo katika upward trend, nasubiria iguse take profit yangu itoke hapo kwenye range. Ikishatoka kwenye hii range itaweza kugonga hapo, tutaendelea kujulishana. Na pia usisahau kusubscribe, ku like na kushare kwenye hii channel yangu ya Crypto Educator kupata masomo mazuri kama haya. Hii ni spot trading jamani, hii ni spot trading. Usizanie kwamba hii ni future trading. Mimi future trading sifanyi. Mimi nafanya spot trading. Future trading ina riski kubwa sana kuliko spot trading. Spot trading haupotezi pesa. Spot trading hata kama token litashuka utaendelea kulihold, utaendelea kulihold mpaka pindi itakapokuja kupanda utaiuza. Kama hii Brett mimi sijainunua leo. Leo nilinunua nikauza, nilinunua zamani wakati imeshuka. Ilivyopanda mpaka kufikia point fulani nikauza. Baada ya kuuza nikaona trend ya soko bado inaendelea kupanda, ndo nimeinunua tena kwenye price hii unaiona hapo. Umeona? Kwa hiyo hapa nasubiria itake hiyo iguse hapo ili niweze ku trade, niweze kuachana nayo au niangalie kama inaendelea kupanda basi niendelee kwenda nayo kwa juu. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokuwa tuna trade spot trading. Hii sio future trading kwa sababu hii riski yake ni ndogo sana, lakini uzuri wa spot trading unapokuwa na mtaji mzuri wa dola 500, dola 1000, umeona una uwezo wa kuingiza pesa nzuri. Kwa mfano mtu mwenye dola 1000 akifanya spot trading, kwa mfano ikipanda tu token kwa 2%, umeona, kwa sababu token zinapanda na kushuka, ikipanda tu kwa 2% anakuwa ameshaingiza dola 20. Umeona? Ukiwa na dola 500 ikipanda tu kwa 2% unakuwa umeingiza dola 10. Kwa hiyo ni trading ambayo inahitaji mtaji. Ukiwa na mtaji mzuri basi unaweza kutengeneza pesa kila siku kwenye hii spot trading. Nadhani hapo wenyewe mnaona ngoma inavyoenda, inaenda kidogo kidogo, ni hapo hadi trend kama nilivyowaambia, mmeona hapo inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Hivi ndivyo token zinavyofanya. Kwa mpaka itakapokuja kugonga take profit yangu, basi nitaweza kutoka. Na mimi take profit yangu, umeona price ya sasa hivi ya Brett ipo katika 0.02, 0.06206. Mimi take profit yangu ni 0.06250. Kwa hiyo ikigonga hapo, ikifikia pale kwenye 6250, basi mimi nakuwa nimetoka sokoni hapo. Ngoja tuangalie mchezo unavyoenda. Hapa nauza manually, naona nimepata faida nzuri, kwa hiyo naziuza hizo manually ili niweze kupata faida hiyo. Nikiuza nitapata dola hii 54.61. Nadhani hapo umeona tayari nimeshauza, nimeingiza faida. Kumbuka nilianza na dola 51, kwa hiyo nimepata kama faida dola 3 hivi, sio mbaya. Nashukuru kwa leo, inatosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, ili nao watu waweze kupata elimu hii. Asanteni sana. Sababu target yangu ilikuwa igonge pale, ingegonga pale ningepata kama kwenye dola hiyo hiyo 54 point something, lakini ingekuwa kwenye pointi tisa ngapi, lakini hata hapo nilipofika naona sio mbaya. Nawatakia mchana mwema.